Bwana Yesu atusaidie sana. Asubuhi ya leo, hebu tufungue Biblia zetu, Injili ya Mathayo sura ya 5, tutasoma ule mstari wa 9. Ujumbe wetu asubuhi ya leo nasema mpatanishi. Nataka tuzungumze neno linalosema mpatanishi. Biblia inasema heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpatanishi ni mtu yeyote ambaye amemwamini Yesu, anayefanya kazi ya kuwaunganisha watu au kuunganisha pande mbili ambazo zimetofautiana. Inatakiwa katikati yao awepo mtu ambaye atasimama katikati yao afanye jambo la kuwapatanisha. Namna nyingine tunaweza kusema afanye jambo la kuwarejesha hawa watu ambao walikuwa wako pamoja, alafu yakatokea mambo ambayo yamewaondoa ule upamoja wao, akae mtu katikati yao awaunganishe au awarejeshe tena wawe pamoja. Huyo mtu ndo anaitwa mpatanishi. Mpatanishi ni mtu ambaye analeta amani kati ya pande mbili ambazo amani imeondoka katikati yao. Unaweza kuanza kufikiria kwamba hii kazi kwa kuleta upatanisho si ya viongozi, hii kazi ya kuleta upatanisho si ya wachungaji, hii kazi ya kuleta upatanisho si labda ya wazee wa kanisa, hii kazi ya kuleta upatanisho labda si ya waimbaji, maana ndo wanaeimba. Kuna waimbaji wanatunga nyimbo za amani. Huduma Group wamesema hapa amani imetafutwa Afrika Mashariki, imetafutwa wapi na wapi, imekosekana. Wamejaribu kutengeneza nyimbo ambazo zitaimbwa kwa ajili ya kujaribu kutengeneza maudhui ya huo wimbo kwamba yalete amani. Pale ambapo Yesu alikuwa anazungumza, hazungumzii hayo makundi ambayo nimesema, anazungumza kwa habari ya mtu yeyote yule aliyemwamini Yesu. Kazi ambayo anapaswa kuifanya kama mwana wa Mungu ni kupatanisha, kuleta upatanisho katika ulimwengu. Huyu ataitwa mwana wa Mungu. Uwe baba, uwe mama, uwe kijana, uwe mzee, una wajibu wa kufanya upatanisho kwa watu ambao bado mahusiano yao na Mungu hayajakaa sawa sawa. Tunafahamu vizuri kwamba yako mambo mengi ambayo yamewafanya watu mahusiano yao yaharibike na Mungu wao. Ni nani ambaye atasimama sasa katikati hapo aweze kuleta tena upatanisho kwa hawa ambao mahusiano yao yameharibika na Mungu wao? Kazi hiyo kila mmoja ambaye anamwamini Yesu Kristo. Na huyo ndiye ambaye Yesu anasema ana heri. Tunafahamu kwamba Yesu mwenyewe wakati anazungumza hivyo, kazi kubwa ambayo Yesu mwenyewe alikuja kuifanya hapa duniani ilikuwa ni kuja kuleta upatanisho kati yetu sisi na Mungu wetu. Na baada ya Yesu kuondoka, hiyo kazi ameiacha kwangu, ameiacha na kwako pia. Na mimi mchana wa leo nataka nikwambie, kazi hiyo ni inakuhusu wewe, kazi hiyo inanihusu mimi, kazi hiyo inamhusu kila mmoja anayemwamini Yesu. Ili uwe mpatanishi, ni lazima pia uwe na uelewa mkubwa wa tabia za hao watu unayowapatanisha. Maanake uwe unamuelewa vizuri Mungu na umuelewe vizuri huyu unayetaka kumpatanisha na Mungu wake, ili ninapokaa katikati ya hao watu wawili niwe na uwezo wa kuelezea vizuri pande zote mbili. Unapaswa usimame uweze kumwelezea vizuri Mungu, ili huyu ambaye amekosana naye aweze kurejea tena kwa Mungu wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Unafanya kazi ya upatanisho. Kazi iko kila mahali. Kazini kwako unapofanya wewe kazi, wako watu wangapi ambao wamekosana na Mungu wao? Je, utoto wako wa Mungu umeonekana kwenye hayo mazingira? Je, umefanya kazi yako ya upatanishi? Kwenye maeneo tunayofanya kazi, tunashuhudia watu wamejaa chuki, wanawachukia watu wengine. Umefanya kazi yako ya kuleta upatanisho? Wako wangapi kazini kwako ambao hawapatani na hawasalimiani? Je, umefanya jukumu lako la kuleta upatanisho, kuwaunganisha hao watu wawili? Je, kama hujamwambia ni sawa? Kama hujasema wewe ni mwana wa Mungu kwa maana ya sifa hii ambayo tumesema hapo, ambayo Yesu amesema heri wapatanishi maana wataitwa wana wa Mungu. Kazi ya mwana wa Mungu ni kuleta upatanisho. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu alipozungumza heri ninyi wapatanishi, ukiwa mpatanishi utapata kurithi katika ufalme wa Mungu milele. Lakini kabla baraka hazijaja lazima ufanye wajibu wako. Mungu anataka tumzalie matunda kwa njia ya upatanishi. Nimesema mpatanishi ni mtu mwenye upendo. Ukizaa matunda kwa njia ya upatanisho na wewe umejaa upendo, hilo tunda litakaa. Maana wewe ni mpatanishi aliyejaa upendo. Kesho utawauliza hao watu, vipi mnaendeleaje ndugu zangu? Je, wewe unajulikana kama nani? Wanakutambua wewe ni mpatanishi. Na kama wewe ni mpatanishi, basi hongera, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu. Na kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu, baraka za Mungu zitakuja juu yako. Mchana wa leo ninakushauri, tamani uwe miongoni mwa wapatanishi, uwe miongoni mwa wana wa Mungu wanayefanya kazi ya Mungu.